Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kutolewa na TFF, Tanzania Football Federation, zinasema hivi: taarifa. Shirikisho la soka la kimataifa la mpira wa miguu FIFA limefungia klabu ya ligi kuu ya NBC ya Geita Gold kusajili wachezaji hadi itakapomlipa aliyekuwa kocha wake Etienne Ndayiragije. Kocha huyo raia wa Burundi alifungua madai dhidi ya Geita Gold FC akidai fidia ya kuvunjiwa mkataba pamoja na malipo mengine wakati akifundisha timu hiyo mkoani Geita. Kwa mujibu wa taratibu za FIFA, iwapo Geita Gold FC itakuwa haijamlipa kocha huyo, suala hilo litawasilishwa katika kamati ya nidhamu ya FIFA kwa ajili ya hatua zaidi za kinidhamu. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linazikumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo zinaingia na wachezaji pamoja na makocha. Kwa hiyo ni moja ya vigezo vya kupata leseni ikiwa ni utekelezaji wa kanuni ya leseni za klabu, License Regulation, imetolewa na TFF. Tutazame comment ambazo wameweza kuzituma wadau mbalimbali wa kabumbu nchini Tanzania. Huyu anaitwa Musano 92 amesema kwamba afu unatokea mtu anaona viongozi wa Simba mabwege kuhusu Morrison ajue alikolalia ndo wenzie wameamkia hivyo. Lakini huyu anaitwa Binap ambaye ameweza kuandika kwamba afu anatokea Zuzu mmoja anasema BM ananyimwa release letter, ambia timu inayomtaka iandike barua. Simba na Yanga hazijawahi fungiwa bali zilipewa onyo, zilipewa double standard. Huyu anaitwa Uliwangu ameandika hivyo. Lakini huyu anaitwa Amon Charles 50 amesema kwamba TFF toeni kauli juu ya maneno ya kuwabagua Wakongo yaliyotolewa na mbunge. Hizo ni baadhi za comment chache ambazo zimeweza kukomentiwa na wadau wa soka mbalimbali hapa nchini Tanzania. Wewe comment yako ni ipi mtazamaji? Tunakuomba drop comment hapo chini katika Sports Corner, na hii ni Best TV.